Karibu tena mtazamaji. Na wabunge wameikosoa idara ya mahakama kuhusiana na uamuzi wake wa hivi majuzi uliotangaza hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF kuwa kinyume cha katiba. Wakati wa mjadala kuhusu utoaji wa awamu ya hivi majuzi ya fedha za hazina NGCDF ya shilingi bilioni 7, wabunge walisema kuwa uamuzi huo uliotolewa na jopo la majaji watatu ni hujuma kwa maendeleo hapa nchini. Wabunge hao pia, mtazamaji, waliapa kupinga kile walichotaja kuwa ukandamizaji wa idara ya mahakama, wakidai unachochewa na wale wanaopinga hazina hiyo.
Instead of our judges fixing what is not working, they want to destroy what is working. That is unfortunate, and we cannot allow that. So I want to urge our honorable members, Honorable Speaker, that we make sure this important fund is entrenched in the Constitution, and this House has the power to do that.
Mr. Speaker, for how long shall we deny Kenyans the right to enjoy a piece of the national cake, Mr. Speaker? I'm shocked and dismayed, Mr. Speaker, to see a ruling, and ideally, Mr. Speaker, the role of the three arms of government, Mr. Speaker, is interdependent, is to support each other for the good of the well-being of Kenya, Mr. Speaker.
We can also not be a house of lamentation. We are the ones who make the laws in this house, Mr. Speaker. We will not wait for NADCO report to entrench NGCDF in the Constitution.
The ultimate solution to all this push and pull is amendment of the Constitution. And that amendment, Madam Speaker, we have already agreed, even in the Justice and Legal Affairs Committee, that we want to make it a standalone amendment away from the entire NADCO report.